Kutana na nani kwa haraka haraka tu? Mchuano wa leo kuna mchuano mmoja, wanajeshi mabingwa wa awali Ulinzi Stars wana kibarua kigumu sana, mabingwa wa awali dhidi ya Kenya Police ambao wapo katika mabano ya tano bora katika ligi kuu ya taifa nchini. Ulinzi Stars dhidi ya Kenya Police ni mchuano wa leo. Tuendelee mbele, tuangalie michuano ya kesho Jumamosi, Jumapili, nani atakutana nani? Posta Rangers watagaragazana na mabingwa wa mwaka 2009 Batoto ba Mungu Sofapaka. Wanamiwa Nzoia wana kibarua dhidi ya Kariobangi Sharks, huku Mathare United ambao ni mabingwa mwaka 2008 wakigaragazana na wanabenki KCB. Ni michuano hii ya ligi kuu ya taifa nchini. Kuzungumzia ligi kuu, masala ya soka nchini, nilikaa kitako na rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa, nikamuuliza bwana, siku hizi wanasoka hapa nchini wameanza kujitosa katika upangaji wa michuano. Ni kwa nini? Suluhu ipo wapi? Je, sheria za hapa nchini haziwezi zikaadhibu wapangaji hawa wa michuano? Sikia mdahalo wangu na rais huyo wa FKF Nick Mwendwa.
27 officials and players were suspended for taking part or for being suspected to take part in match fixing. So that was done, and that we did very quickly with conjunction with FIFA. So FIFA will advise you what you need to do, and they've done very well with us. And so we went to Parliament and said, help us have a law that criminalizes match fixing. And why? Because when you're sitting at home watching a game, if you know later that that game was fixed, what will you feel? Why would you watch football again? And so for that reason, we were asking Parliament to come up with a law required to deal with match fixing. In between, Nairobi City Stars players and officials came across a match fixer who was offering them money to fix a game. And they were bold and strong to report this case. And as you have said, the culprits were arrested and released on bail. They actually pleaded guilty.
Yeah, they did.
It's easy. It's 200,000 shillings. They paid the fine and walked away. It's exactly what I talked about. But at least we caught them. They were caught. They were taken to court. It's progress.
There are many that you've not caught, though.
Yeah, but the many that have run away as well, because now we are tougher. When we were not there before, it was mixing galore that was going on. And so I feel now the temperature is low. Players fear being suspended, officials fear being suspended, officials fear being caught. There is something that's happened that makes us understand that the cases have gone low, they're not finished. We will continue working with Parliament and government to try and do something bigger about it.
Mmeonywa nyinyi wapangaji mechi. Naam, awamu.